Jambo. Mko chonjo?
Mmesema rais aendelee na kazi, alete stima na ofisi kama hii, mpate vitambulisho hapa. Na rais, hawa wananchi nimekasikia wakisema hata baadaye ukiletea passport hapa watafurahia. Na umesikia hawa watu wanataka title deeds, rais. Na nataka nikuambie vile umeshauri vijana, na najua sio hawa vijana wa hapa, hawa wako chonjo. Nikiona vile wameinua simu wako kazi. Lakini wale wa mtandao wa matusi, wao wenyewe hutuambia that the internet never forgets. Na ni vizuri hivyo unawashauri wajue yale mambo unafanya leo. Ukienda hata siku ingine, wewe ni kijana mchanga wa miaka 20, kesho utaenda kutafuta kazi. Ile mambo uliandika jana kwa mitandao iko on record. Utakunipata kwa ofisi, upate mwingine kwa ofisi, aangalie profile yako ya Facebook, ya Instagram, ya Twitter. Ile mambo unaandika reflects on your person and your personality, na itakuja kukudhuru. Na ni vizuri hivyo rais umesema wale viongozi ambao wanachochea hao vijana kwa mitandao, wale ni wale viongozi wajinga kabisa, ni wale wa ukabila, ni wale wa kuchochea watu. Si mnawaona? Si mliona watu wa ukabila? Si mnaona wanaendelea kuchochea vijana? Sasa vijana wa Kenya waangalie, wajue viongozi wenye ni wa kuwaletea maendeleo na wale wa uchochezi waachane na uchochezi, na wale wa kabila waachane nao, wawafurushe vile tuliwafurusha huko bunge. Si mliona bunge tulifanya hiyo? Tuendelee na rais, tusiendelee? Na mtu wa kucheza na rais ati nimwangalie macho kwa macho hivi hivi, tuangaliane. Mtu wa kucheza na huyu rais, hata waseme ati mimi ni bibi ya rais. Sinasikia huko kwa mitandao wananiita bibi ya Ruto. Si wanajua bibi ya mheshimiwa rais? Lakini watukanane, mimi ukicheza na hii serikali na huyu rais na huyu naibu wake, ni mimi na wewe mundu huu. Niendelee ama nikome? Niendelee? Ati nani? Huyo akutembea? Akikuja kutembea nitembeze yeye. Atembee asitembee? Atembee asitembee? Na mumwambie mimi sio mtu wa kutishatishwa. Tulikuwa na wengi. Asanteni, Kongoi Mising.